Nasikia kwamba
MORRISON mmoja unapata Sakho 12.
Sakho ambaye amecheza timu taifa ya Senegal juzi na Sadio Mane.
Hajawahi kucheza.
Timu taifa na ya Senegal.
Kaitwa kwa mipango maalum. Mtu anayemsimamia Sakho ni mkubwa katika ile taifa. Kwa hiyo kama ni mkubwa, wamewalizisha kulazimisha kumuita ili apate soko la kumuuza Ufaransa. Lakini nakwambia MORRISON mmoja ni sawa na Sakho 12. Yes, kwa viwango, kwa sababu angalia leo alivyoingia, kapiga pasi kama 112 kwa dakika 20. Sasa huyu ni mchezaji wa namna gani? Ni lazima tumweke katika fungu tofauti, ni mchezaji wa tofauti. MORRISON ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa sana. Mimi sijaona kwa wachezaji wa kigeni ambao wamewahi kuja kwenye timu zingine, lakini Yanga wamewahi kutokea, lakini kwenye timu zingine wa kigeni wamewahi kuja Tanzania, MORRISON kaacha mbali sana, ni mchezaji wa tofauti sana.
Lakini pia Akili, tukiangazia mchezo wenu dhidi ya mtani dabi ya Kariakoo, una lipi la kuongea? Na tukiangalia performance ya leo kikosi yanawapa matokeo gani katika mchezo wenu huu wa kwanza wa nyumbani hapa tarehe 16?
Kwanza Yanga tumezoea kuwafunga Simba. Simba tunaongelea, tukizungumzia Simba ni kwamba Simba tuna mechi, yani Simba ana mechi 7 hajashinda mbele yetu. Yaani tokea Yanga tumemleta Juma Shaban, tokea Yanga tumemleta Khalid Aucho, Bangala, Mayele, Simba hajawahi kushinda hata mechi moja. Kwa hiyo na mimi nasema Simba tutaendelea kumuonea kwa sababu Yanga tukishachoka, sasa hivi tuko kwenye robo finali CAF Confederation Cup, si ndio? Tumechoka, tunakuja kwenye kiburudisho chetu. Ule uchovu wote tunakuja kumalizia kwa Simba, tunaumwaga kwa Simba. Uchovu wote, jasho zote tunakuja kujisuzia kwa Simba. Tukijisuuza tunakwenda robo finali, tunakwenda kufuzu, tunaenda nusu. Yaani hivyo, yani siku yoyote kama Yanga tuna shughuli ngumu mbele. Tukiona mbele kuna shughuli ngumu, tunatafuta kipozeo ambacho ni Simba. Tunajipozea, tunajisafisha, maisha yanaendelea.
Mapokezi
Jana goli 4, leo goli 1.
Mimi siwezi kuzungumzia goli zile, beki Nyoso, Kado golini, alafu kuna Victor Akpan, kuna Nelson Okwa, michongo tu. Simba wameshinda kwa mchongo, ukiangalia goli zile, Kado amekuwa akifungwa mara nyingi yale magoli alofungwa jana. Anadaka mpira anaupeleka kwenye nyavu alafu anajifanya kama hujaingia. Sasa ule mpira ni wa mchongo. Sasa hivi dunia imebadilika. Tunajua kabisa kilichofanyika, lakini si hatutaki kucomplain kwa sababu tunajua njia yake ni fupi. Ataingia mikononi kwa wananchi, atakuja kuona moto. Kwa sababu si tupo, watatukuta fainali na sisi tunataka tukutane. Fainali itapigwa Tanga pale. Nakwambia watarudi bila nguo kutoka Tanga wale.
Mapokezi dhidi ya mtani wenu kimataifa katika kombe la shirikisho barani Afrika yamekuwa ya kitofauti kwa upande wenu Yanga Africa. Pengine labda Rivers United ni wapinzani wa aina gani kwa upande wenu?
Ni timu nzuri lakini ni timu ya kawaida. Rivers ni timu nzuri lakini ni timu ya kawaida. Yaani sisi tunaishi kwa visasi. TP Mazembe amewahi kutufunga hapa kwetu moja, kwake kaenda kutufunga tatu. Tumelipa kisasi mwaka huu. Tumemfunga kwetu tatu, kwake moja. Ni wazi tumelipa kisasi. US Monastir alitufunga kwake goli 2. Akaja kwetu tukalipa goli 2. Tunakwenda kukutana na Rivers amewahi kututoa kipindi cha njaa. Lakini sasa hivi tumeshiba, hela ipo, tuko na GSM. Tunakwenda kupiga ugenini, tunakuja kupiga nyumbani, tunamalizia full shangwe pale, tunajaa kwa Mkapa, tunamshona, tunakwenda nusu fainali. Kelele zote za wapinzani Simba, kelele zote wanazopiga mtaani ni robo fainali. Lakini sisi tumekuja mwaka wa kwanza baada ya kujipanga na tunakwenda nusu. Hii itakuwa aibu kwao. Hawajawahi kufika kombe la Luza ile wanalosema kombe la Luza, hawajafika nusu, wala Champions League hawajafika nusu. Na mbele kuna mtu anaitwa Wydad Casablanca. Hawa ndo Waarabu wanaotoka mjini. Yaani pale Casablanca mjini, katikati ya mji ni hawa Wydad. Wale Raja wanakaa pembeni ya mji wa Casablanca, lakini hawa ndo wanatoka mjini, wanakwenda kufa. Watakufa nyumbani, watakufa ugenini. Lakini sisi Yanga tunataka kuitwa jina hili hapa. Jina ambalo tunataka kuitwa Yanga, wawakilishi pekee wa michuano ya kafu barani Afrika kutoka Tanzania. Yanga ndio tunataka tuitwe jina hilo.
Okay, shukrani sana.
Hapo.
Nimemsikia lakini Subiri, subiri.
Au nakudanganya?
Umesema sisi tunawaadhibu watu magoli mengi. Sisi tunawaadhibu yule mtu anayemdharau Simba. Ni habari mbaya sana kama unamdharau Simba anapotaka kwenda nusu fainali. Ni hatari sana.
Kaka, ngoja nimkatishe. Unaiona mechi ya Simba na Ihefu ya Mbalali ya kesho kutwa haina maana yoyote kwao.
Wallahi lazima nakuapia.
Kwa nini unazungumza?
Kimahesabu hawa washaachwa alama 8. Mechi zilizobaki za kumalizia ligi kuu zimebaki mechi chache ambazo wakiangalia kabisa wanajua Young Africans tayari washakuwa machampioni. Hakuna asiyejua, hata yeye mwenyewe anajua kwamba kwenye ligi suala la ligi limeisha. Kilichobaki yeye kwake ni kutia heshima kwenye mechi yetu sisi. Lakini kwa akili zao mbovu, mimi nakwambia, kwa sababu wanajua Ihefu kamfunga Yanga, Ihefu kamfunga Azam kwenye ligi, basi na wao wanataka waende wakaitolee macho ile mechi na Ihefu, ili mradi wasipoteze, wasionekane mandondocha, wakati ile mechi kwao haina maana. Na ndio pale ambapo wanaenda kuitolea macho. Umeona kama jana wamecheza na Ihefu, wanataka kuitolea macho, Inonga injali, Manula injali, sijui nani yule Mzamiru Yassin injali.
Wote wazima, wote wazima, ule mtego. Mtego.
Sio mtego, si wanaenda mtego, kwani mechi imeisha?
Mtego. Mtego ule.
Ina maana mechi si bado inaenda kuchezwa tena ligi nyingine?
Mtego.
Wanaenda Mbalali kucheza mechi.
Ule ni mtego tarehe 16.
Waonekane kule Mbalali, tujue kwamba huo kweli ulikuwa mtego. Lakini wasipoonekana ile ni injali ya kweli. Na hiyo sio mara ya kwanza, kwani Manula kujivunja kwenye karibia na mechi ya dabi ndio mara ya kwanza? Nikukumbushe wewe, mechi ya Beauty Beauty ya Mwanza Manula alikuwepo, hakujivunja kabla, alikuwepo Na Manula alidaka ile mechi ya Mwanza Beauty Beauty, Ngao ya Hisani anajivunja mechi ikikaribia dabi, lazima wajivunje.
Hakuwepo. Hakudaka. Hajadaka.
Kwa sababu gani? Hawajui mechi gani wacheze ina umuhimu gani, mechi gani wacheze ina umuhimu gani. Mechi za kushinda goli nyingi, mimi ndo nakwambia. Na uko stage unacheza Champions League au Confederation, piga mtu 7 kama ile magoli alomfunga Oloya ile. Badala ya kumfunga Oloya yale yameishia kwenye robo finali, mpige Wydad Casablanca Wida. Unajua Wydad kwa kirefu kifupi Wida, unajua Wida?
Nampige yule pale. Nampige yule.
Unajua Wida? Yaani lazima ujichanganye, yani kirefu anaitwa Wydad ila kifupi wanaitwa Wida.
Sasa yule pale atapigwa nyingi sana yule. Yaani katika timu barani Afrika na nisikilize, katika timu ambayo naenda kuizalilisha Afrika hii itashangaa ni Wydad Casablanca.
Astaghfirullah alazim, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wydad Casablanca.
Wydad, yani naitamani ile.
Yaani umemshindwa mdogo wake Raja, ukampiga kaka mtu bingwa mtetezi wa michuano hii ya Champions League.
Sio sasa wewe unataka nipangwe na nani? Labda nikuulize wewe.
Sasa ndio maana uliambiwa uchague, sababu
Wewe hapo sasa ndo niambie.
ukishaingia kwenye hatua kama zile kaka, jua utakutana na balaa zito. Na ndio maana kwenye mashindano haya mnaishia hatua zile.
Sasa ili uwe bingwa, ili uwe bingwa lazima ukutane na bingwa shehe.
Sasa wewe bingwa wa nini? Maanake wewe sio bingwa wa ligi.
Mimi sinalitaka lile kombe.
Kombe lile unalitaka lakini sio bingwa.
Nalitaka lile.
Mwenzako huyu bingwa mtetezi anataka kutetea. Yaani kama unavyomwona Yanga bingwa mtetezi wa ligi kuu Tanzania bara, si unaona dalili zote zipo. Na Wydad dalili zote za kutetea lile kombe zipo. Kwa sababu gani? Njia anayopita nyepesi. Sasa unapewa Simba robo finali, wewe uchezi nusu.
Najua wewe unaumia.
Ndio maana kocha wao kasema mashabiki wa Simba waongoze, yani waongeze ibada. Sasa unajiuliza hivi mashabiki wa Simba kama huyu anatokea Bonyoko sijui Kilungule, aongeze ibada, aongeze dua, amzidi Mwarabu mwenye dini yake, wataomba nini kitakachosikilizwa kumzidi Mwarabu?
Najua wewe unaumia kwa sababu wewe unaenda kucheza na ngozi nyeusi, mimi naenda kucheza na wazungu.
Kaka mimi siumii. Mimi kwanza nikwambie tafsiri yake. Mpaka sasa ukienda kwenye mgawanyo wa championi kwenye kombe la shirikisho, asilimia ngapi Young Africans anayo?